Hakadha hakadha. Kwa hivyo msipotoshwe, msifanye nini? Msipotoshwe. Aqida zishikeni hizi ambazo kama tunafanya nini, tunazosomesha, tunazosoma kutoka katika vitabu vyetu vya nini, vya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Almadhhabu as-sabi'u, madhhabu ya saba, almadhhabu al-ibadhi, almadhhab ya ibadhi au al-ibadhiya. Madhhabu haya ibadhia mabwana ni madhhabun aqaidiyun, ni madhhabu ya kiaqida, wa fiqhiyun, na ni madhhabu ya kifiqhi, na ni katika madhahib za kitambo sana, kabla ya Hanafia, kabla ya Malikia, kabla ya Hanabila, kabla ya Shafiia. Asema Maulana al-Imam Hasan Saqaf Allah yahfadhhu, wa aqidatu al-ibadhiya, na aqida itikadi ya ibadhia, min aqaidi ahli al-haqqi. Min aqaidi ahli al-haqqi, ni katika itikadi za watu wa haqi. Ibadhia sisi tunawahesabu itikadi zao ni katika itikadi za watu wa haqi. Almabniya, zilizojengewa ala tanzihi llahi taala, juu ya kumtakasa Mwenyezi Mungu, ani tashbihi, kutokamana na tashbihi, yani kumfanisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake kama wanavyoitakidi Mawahabi na Hanabila, watajsimi, na kumtakasa Mwenyezi Mungu kutokamana na nini? Na tajsim, yani kuitakidi kwa Mwenyezi Mungu ni mwili kama wanavyoitakidi Mawahabi na Hanabila. Sijui tunaelewana vizuri sana. Yaani unajua lengo letu la kuwasomesha haya mambo ni tuelewe uhalisia, kwa sababu yanayoelezwa hamwezi kumpata mtu anaeleza madhehebu zingine kwa insaf na kwa uwazi zaidi yangu mimi na watu wenye mrengo kama mimi. Yaani mtu ambaye kwamba madhhabu hiyo si yake, alafu anaeleza kwa nini? Kwa insaf, huwezi kumpata. Ama urongo? Nyinyi si mnaishi mitaani huko na mnaona watu mtu akimweleza mwingine. Sasa mimi nimchafue mwingine ili iweje? Na hii ndio manhaji tulioirithi na kuisoma kutoka kwa shekhe letu al-Imam Hasan bin Ali Saqaf. Maulana al-Imam Hasan bin Ali Saqaf ametufundisha aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, lakini ametufundisha insaf. Ametufundisha nini? Insaf. Na huo ndio mwongozo wa Qur'an. Mimi itikadi yangu ni hii, lakini pamoja na kuwa na itikadi hii, kuwa kwangu katika itikadi hii hakunipi kibali cha kumtukana mwingine wala kumbandika mambo ambayo kwamba asiyokuwa nayo. La, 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 hasha ukala. Huo sio Uislamu wala hiyo sio ni kama tunavyoona baadhi ya wajinga ambao kwamba hawajapata walezi, hawajapata kusoma, watu ambao kwamba waloibuka ibuka tu hawakupata malezi ya kielimu ya sawasawa, wanavyofanya nini, wanavyowatukana wenzao. Sisi hatujajengwa hivyo. Kwa hivyo wa aqidatul ibadhiya, aqida ibadhi min aqaidi ahli alhaqi almabniya, zilizojengewa ala tanzihi llahi taala ani tashbihi wa tajsimi. Na huu ndio msingi mkubwa. Tulisema msingi mkubwa ambao kwamba unatufanya sisi tushirikiane na watu fulani au tusishirikiane nao nini? Tanzihi. Kwa sababu lubu, kiini cha aqida ya Kiislamu nini? Ni tanzihu Allahi mabwana. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir hal ta'lamu lahu samia wa hakadha. Hizi zote ayati ambazo kwamba ni muhkamat, hizi ndio usus za al-aqidatu al-islamia. Lubu yake nini? Kiini chake nini? Ni tanzihullah. Kitu kinachotutofautisha sisi na Manasara, Wakristo na Mayahudi na wengineo ni kitu gani? Ni tanzih. Mayahudi ni mujassima, Wakristo ni mujassima, sisi ni munaziha. Ndio kitu kinachotutofautisha. Kwa hivyo huu ndio mwamvuli mkubwa ambao kwamba wenye kutufunika sisi na ndiyo dira yetu ambao kwamba inatuongoza nani tushirikiane naye, nani tusifanye nini. Kwa hivyo kama ibadhi wana itikadi hii, kuna ubaya kushirikiana nao? Naam. Na huo ndio msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hakuna ubaya kushirikiana na ibadhi, bali mashekhe zetu Viongozi wetu toka nyuma katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, kina al-Imam Ahmad bin Smith, kina al-Habib Umar bin Smith, kina Sheikh Abdullah Bakathir, kina Sheikh Suleiman al-Alawi na wengineo katika maimamu ambao kwamba tunajifakhiri nao sisi, ni mafkhara kwetu sisi katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Hao wote walishirikiana na nini? Na ibadhi, bega kwa bega. Hawakugombana nao kwa sababu pia ibadhi ni katika watu wastaarabu, sijapata hapo kuona. Kwa sababu nazungumza hivi ni watu nilioishi nao wakati niko masomoni Malindi tabani. Na mimi wakati niko Malindi muda mwingi swala ya dhuhuri na alasiri nakumbuka nilikuwa nikiswali katika misikiti ya ibadhi, kwa sababu nilikuwa na masahiba zangu pale. Ni watu wastaarabu, sijapata hapo kuona. Wastaarabu, akhlaqi zao akhlaq nabawiya, upole wao, karimu. Yani hatumaanishi kwamba labda ni watu fulani labda malaika wanaotembea nini. Yani bil jumla ni watu ambao kwamba wastaarabu, hawana fujo na mtu, hawana shida na mtu. Ama kwenye masala ya tasamuh, usamehevu na nini, fahadith wala haraj, fahadith wala haraj. Wakati dola ya Zanzibar, unajua zamani Zanzibar ilikuwa ni mji, ni sehemu katika Omani, mnajua, si ndio? Bali wanaeleza katika historia, ilikuwa wakati huo nyuma ilikuwa ndio mji mkubwa wa nini? Wa Omani. Mji mkubwa wa Omani ulikuwa ni Zanzibar. Hata zile makasri ya watawala wao yalikuwa yako wapi? Yako Zanzibar, ama sivyo? Wakati wa utawala wa maibadhi Zanzibar, wakati wa utawala wa maibadhi Zanzibar, hawakuwako makadhi wa kishafi? Naam, walikuwako wingi, bali katika baadhi ya zama washawahi kupata nafasi ya kupewa ukadhi mkuu Ahlus Sunnah wal Jamaa. Al-Habib Ahmad bin Smith ashawahi kupata nafasi ya ukadhi mkuu fima adhkur. Ilikuwa wakati huo ni wakati wa dola ya maibadhi. Viongozi walikuwa ni maibadhi, masultani wa Zanzibar walikuwa ni maibadhi, wa hakadha. Al-Habib Umar bin Smith alipata nini? Ukadhi Zanzibar, si ndio? Wakati huo masultani kina nani? Maibadhi. Kwa hivyo walikuwa wamegawana, baadhi ya miji maibadhi wanakuwako makadhi, kadhi wa ibadhi, na kuna kadhi wa kishafi. Sasa sijui, sivuti sura wala sipati picha, lao wakati ule ile dola ingekuwa ni ya nini? Ya mawahabi, si ingekuwaje hizo vurugu zake? Wamekuja juzi tu hapa wataka miji yote waifanye nini? Waihodhi wao na waiongoze wao kielimu na kiitikadi. Je, wangelikuwako toka miaka hiyo? Lakini walikuwako, hatukusikia fujo, hatukusikia shida. Bali iko misikiti kadhaa wa kadhaa ilijengwa na ibadhi Zanzibar, wakapewa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Yani na sizungumzi mambo haya zamani ukasema haya mambo ya kizamani. Sasa hivi hakuna taasisi za kiibadhi ambazo kama zinajenga misikiti kuwasaidia Ahlus Sunnah wal Jamaa, hakuna. Sitaki kuzungumza, lakini misikiti tele tunaiona inafanya nini? Inajengwa na jumuiya za nini? Za kiibadhi, wanapewa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Na hili hatulisemi kuwapigia debe ibadhi, la. Yani ni watu ambao kwamba wana brandi kubwa ambao kwamba hawahitaji kutetewa na mtu kama dhafa kama mimi na wewe, la. Lakini tunaeleza ile haki ilivyo. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ikiwa watu ni maadui zenu, mnaambiwa mwafanyie uadilifu. Je, watu ikiwa ndugu zenu? Haya lazima tueleze, kwa sababu waeleza ukweli sasa hivi wamekuwa ni wachache, watu wengi wamekuwa ni watu wa propaganda. Na ndio maanake sisi watu wote ambao kwamba wanaochafuliwa tunajaribu kufanya nini? Kuwasafisha na kueleza uhalisia wao. Haya, sasa hivi nimeeleza uhalisia wa maibadhi. Nishakuwa ibadhi, si ndio? Nishakuwa ibadhi, si ndio? Yani mimi kuwafanyia insafi sifanyie madhhabu fulani tu, kila madhhabu niyafanyie insafi. Na hili ndilo ambalo kwamba nataka nyinyi mulichukue Na ndilo tulilopokea kutoka kwa Maulana, na ndilo tulilopokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya, wayunsabu almadhhabu, na madhhabu haya yanasibishwa li Abdullah ibn Ibadhi, yanasibishwa kwa huyu Abdullah ibn Ibadhi Almuqaisi Almurri At-Tamimi, huyu ni katika Banu Murra. Wa huwa qadimu, na huyu ni wa kitambo. Huyu Abdullah ibn Ibadh ni wa kitambo sana. Asara Muawiya ibn Abi Sufyan, aliishi katika zama moja na Muawiya na Abi Sufyan. Waasha, na aliishi ila awakhiri ayami Abdul Malik bin Marwan, mpaka siku za mwisho mwisho za Abdul Malik bin Marwan. Wakana, na alikuwa huyu Abdullah bin Ibadh alikuwa ni mtu ni alim, lakini ni mtu alikuwa amesimama sawa sawa. Wakana, na alikuwa mimman kharaja, ni katika watu waliotoka ila Makka, kwenda Makka, liman'i harami llahi taala, kwa ajili ya kuzuia haramu ya Mwenyezi Mungu Makkah al-Mukarrama, kwa ajili ya kuzuia al-Kaaba, min Muslim bin Uqba al-Murri, kutokamana na shari za huyu Muslim bin Uqba al-Murri, amili Yazid ibn Muawiyata, gavana wa nani? Wa Yazid bin Muawiya. Ni historia pana sana Sheikh. Tofahamu sisi kwamba Muslim bin Uqba alienda kufanya machafuko makubwa katika mji wa nini? Wa Makka. Walienda pale kuua masahaba ndani ya nini? Ya Al-Kaaba. Kwa kumbewe, walipiga kumbewe, walipiga Al-Kaaba na kumbewe Sheikh. Pasua pasua. Meua masahaba ndani ya Al-Kaaba. Kwa amri ya nani? Yazid bin Muawiya la'natullahi alayhi. Sasa Abdullah bin Ibadh kwenda kupambana na huyu taghia, kwenda kuihami Al-Kaaba, hii ni sharaf kwake au ni kitu cha kumchafua? Ni sharaf. Lakini kwa vile watu wapenda tughati, wapenda waovu, na ndio itikadi zao zimejengeka hivyo, sema huyu nini? Khariji. Ni katika nini? Khawarij. Ni katika nini? Khawarij. Lakini hadha alkhuruju kana mubarakan, kutoka huku kwa Abdullah ibn Ibadhi kwenda kupambana Muslim bin Uqba at-Taghiya aliyotumwa na at-Taghiya Yazid bin Muawiya, kana sharafan lahu. Huku kutoka ilikuwa ni kitu nini? Sharaf. Ilikuwa si kitu cha kumtia illa kwamba huyu khariji khariji khariji, no khariji. Muawiya bin Abi Sufyan hakumwasi khalifa wa kisheria Al-Imam Ali bin Abi Talib, hakumwasi. Basi tunaulizana, historia siko wazi, hakumwasi. Mbona hamuiti khariji? Yeye alimwasi, tena si kumwasi tu, na kufanya propaganda watu wamwasi khalifa wa kisheria, haitu khariji. Abdullah ibn Ibadh amemwasi mtu ambaye kwamba sio khalifa wa nini wa kisheria, ni watu ambao kwamba waliochukua madaraka kinini kwa mabavu. Tena madaraka yenyewe baada ya kuchukua kimabavu wakafanya ufisadi mkubwa katika nchi na kwenda kuvunja nini Al-Kaaba. Hawa so waliohalalisha Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku tatu. Mnajua historia hiyo? Waqiatul Harra mnaijua? Jamaa, someni historia. Chukueni Al-Kamil fi Tarikh cha Imam Ibn Adi, moja katika imma kubwa Ahlus-Sunnah wal Jamaa katika tarikh. Someni kitabu nini? Al-Kamil fi Tarikh Ibn Adi. Someni Waqiatul Harra, walifanya nini ndani ya Madina? Umehalalisha Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku tatu, wakapora mali, wakaripu wanawake, walirepiwa kweli kweli wanawake. Hata baadhi ya maneno inasemekana kwamba baada ya mwaka mmoja walizaliwa wanaharamu 1000 ndani ya mji wa Madina kwa sababu ya kurepiwa na jeshi la Yazidi kiongozwa na hao jamaa mutaghia. Haya maelezo na Ahlus Sunnah wal Jamaa jamaa. Kwa hivyo Abdullah ibn Ibadhi kupambana na hao taghia ni sharafu lahu. Kwa hivyo sasa mambo yakapinduliwa kwamba hao ndio nini?
Ndio khawariji, ndio wale ambao kwamba Mtume aliwatahadharisha watu na umma, ibadhi ni khariji. Jamaa, tuacheni tupumue bwana, elezeni uhalisia wa mambo ulivyokuwa. Alimkhalifu nani? Kwa maslahi ya nani? Wale walienda kuwaua masahaba ndani ya Kaaba kwa maslahi ya nani? Kwa maslahi ya dini au kwa maslahi yao wenyewe? Kwa maslahi yao wenyewe mabebari. Abdullah ibn Ibadhi alienda kupambana nao pale kwa maslahi ya nani? Kwa maslahi ya dini jamaa. Kwa hivyo haya mambo lazima tuelewe hivyo. Wakana ibn Ibadhi, na alikuwa huyu Abdullah ibn Ibadhi fi al-Basra, alikuwa Basra, tuufia takriban sana, alikufa takriban mwaka wa 86 hijriyatan. Alikufa takriban mwaka wa 86 hijria, ala khilafin fi dhalika, na kuna khilafu katika hilo. Kama yunsabu almadhhabu alibadhi aidan, kama inavyonasibishwa pia madhhabu haya kiibadhi li Jabir bin Zaid al-Umani, yanasibishwa kwa Jabir bin Zaid al-Umani alladhi, ambaye kwamba akhadha ani sahabati mubasharatan, alisoma kutoka kwa masahaba mubashara. Huyu Jabir bin Zaid, madhhabu haya pia yanasibishwa kwa al-Imam Jabir bin Zaid, ni katika maimamu wakubwa wa ibadhi. Lakini Abdullah bin Ibadhi alikuwa ni wa kitambo kuliko nani? Kuliko al-Imam Jabir bin Zaid radhiallahu anhum. Alisoma kutoka kwa masahaba mubasharatan. Akhadha an Abdullah bin Abbas, alisoma kutoka kwa Abdullah bin Abbas, watatalmadha alayhi, alisoma kwake. Kwa hivyo utakuta kwamba hao madhhabu yao ni ya kitambo kuliko madhhabu yetu sisi. Undhur tarikh at-Tabari, angalia katika kitabu Tarikh at-Tabari mujallad wa 4 sahifa ya 438. Kwa hivyo jamaa, huu ndio uhalisia ambao kwamba ni ngumu sana katika zama hizi kupata. Zama ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kwamba yati ala nasi zamanu, semaje, satati ala nasi sanawatun khaddaatun, zitakuja itawapitia watu miaka ambayo kwamba itakuwa ni miaka nini ya uhadaifu. Taban mwaka uhadai, lakini watu wa miaka hiyo watakuwa ni wahadaifu kweli kweli. Sanawatun khaddaatun, miaka ya uhadaifu. Yusaddaqu fiha alkadhibu, atasadikishwa ndani yake yule ambaye kwamba ni mrongo. Wa yukadhabu fiha sadiqu, atakadhibishwa yule ambaye kwamba ni mkweli ndani ya miaka hiyo. Wa yutamanu fiha alkhain, ataaminiwa mhaini ndani ya miaka hiyo. Wa yukhawanu fiha almu'taman, ndani ya miaka hiyo yule mwaminifu ataonekana ndio mhaini, mhaini ataonekana ndio mwaminifu. Wayantiqu fiha ruwaibidha. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyoelezea ahwali za akhiru zamani bidiqa. Yani intabihu ila hadhihi alkalima. Wayantiqu fiha arruwaibidhatu, wataongea, watakuwa wanasema na kusikilizwa ndani ya miaka hiyo nani? Ruwaibidha. Ruwaibidha ni vishantere, vishantere. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, nani hao ruwaibidha? Qala, Mtume akalifasiri lile neno arrajulu tafih, mtu ambaye kwamba ni tafih, mpumbavu. Yatakallamu fi amri al-amma, anazungumza jambo la nini? La jamii, jambo la dini ambalo kwamba linahusu watu wote. Ndio sasa hivi yani anakaa mtu rajulun tafihun ambaye kwamba hakusoma hapa wala pale, amepita tu kwa wahuni wawili watatu wakampa misimamo na matusi, naye amekaa naye anafanya nini? Anatoa fatwa, anahalalisha, anaharamisha, fulani shirikiani naye, fulani haramu kushirikiana naye, fulani ni katika ahlus sunnah wal jamaa, fulani sio katika ahlus sunnah wal jamaa, fulani haifai kushirikiana naye, fulani. Nani aliokupa rejista hiyo? Nani aliokupa rejista hiyo? Walibadhiyuna, maibadhi, muntashiruna alyawma, wameenea hivi leo, fi saltanat Oman, katika saltanat Oman, katika nchi ya Oman. Taban kuna Oman na kuna Amman. Oman ni nchi ambayo kwamba mji wake mkuu ni Muscat, na kuna Amman. Amman ni mji mkuu wa nchi ya Urdun, Jordan. Kwa hivyo ni miji miwili tofauti, baadhi ya watu wanachanganya. Oman ni nchi.
Na kuna Amman ni mji mkuu wa Jordan. Wa fi Libya, na Libya, wal Jazair na Algeria, wa Tunis na Tunisia. Wa rubbama kana fi Misra qalilun minhum, na huenda pia Misri wako wachache katika wao. Taban ndio wako baadhi ya maibadhi pale Misri, na hata wako baadhi ya maimamu ulama ambao kwamba walikuja kusomesha Zanzibar. Fima adhkuni Ibrahim Atfaish. Ibrahim Atfaish ni mmoja katika ulama wakubwa kibadhi ambao kwamba walitoka Misri wakaja kusomesha hapa Zanzibar, muda walisomesha. Na katika watu waliosoma kwao hapa walipokuwa Zanzibar ni Mufti wa Oman Al-Allama Ahmad bin Hamad Al-Khalili hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah. Al-Allama Ahmad bin Hamad Al-Khalili, si mnajua amezaliwa Zanzibar, amekulia hapa Zanzibar, amesoma Zanzibar. Katika watu waliosoma kwao ni huyu Al-Allama Ibrahim Atfaish fima adhkur. Taban aliondoka baada ya nini? Baada ya al-inqilab al-mash'um. Faidatun, hii ni faida. Kwa hivyo masala ibadhi nafikiri yamekaa wazi, si ndio? Madhhabu ya Imamia yamekaa wazi, Malikia mushawaelewa, Hanabila mushawaelewa, hakadha. Laqad kana tumalizie ibara hii kisha tawanyike. Laqad kana zimamu alfikri alislami, hakika ilikuwa zimamu ya fikra ya Uislamu, yani kamba inayoongoza fikra ya Uislamu. Zimam ni ile inayoongoza farasi, si ndio? Kwa hivyo zimamu ambayo kwamba ilikuwa inaongoza fikra ya Uislamu tawala alquruni almadhiya, kitambo chote cha karne zilizopita, biyadi alaimma, kamba hiyo ya uongozi ilikuwa katika mikono ya maimamu wal ulama na wanazuoni, min ahli hadhihi almadhahibi, katika watu wa nini, wa madhhabu haya tuliofanya nini, tulioyataja. Khadi'un linusus alqur'ani alkarim, zimam hiyo ya uongozi ilikuwa imesarenda, iko chini ya nasi za Qur'ani tukufu, wa sunnati nabawiyati almutahhara, ni ilikuwa ikiongozwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyotaharika. Kullun ala qadri ijtihadihi, kila mmoja katika hawa maimamu alikuwa akihukumu kulingana na nini? Na ijtihadi yake. Fil akhdhi, katika kuchukua, min masadiri hadhihi shari'ati algharrai, katika marejeo ya sheria hii takatifu. Hatta jaa alwahabiyun, mpaka wakaja hawa mawahabi, kirusi hiki, alladhina yulaqibuna anfusahum bisalafia, ambao kwamba wanajiita masalafi. Fasa'au sa'yan hafifan, wakaenda mbio kubwa sana, liyahdimu tilka almadhahiba kullaha, ili wayavunje hayo madhhabu yote, wayaktasiru, na watosheke tu, ala hamli nasi, juu ya kuwabeba watu, ala araihim, ili wakubali rai zao.